ACT Wazalendo. Nadhani hapo ndio mnapasubiri kwa hamu. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wananchi, wanahabari na wahariri, najua wengi wenu mmekuwa na shauku ya kujua na kutaka kusikia hoja na kutaka kusikia kutoka kwangu kwa nini nimeondoka Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, kama ilivyo kwa Watanzania wengi, hususan wa rika langu, nimezaliwa katika familia ya mwana CCM. Baba yangu Mzee Mpina Gabisi Luchemba alikuwa mwana CCM na miongoni mwa waasisi wa TANU. Hivyo mimi nimelelewa na kukulia Chama cha Mapinduzi CCM ambako huko nimegombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hadi kuwa kiongozi anayetambulika kitaifa. Nimeitumikia CCM katika jimbo la Kisesa na majimbo yote jirani ya Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Itilima na Meatu. Nimeitumikia na kuieneza, nimetumikia na kueneza nchini kote Tanzania. Nilifanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa nikiamini kwamba CCM ndio chombo madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko. Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu ambao tulitangaza vita dhidi yao, yaani maadui umaskini, maradhi na ujinga. Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. CCM hii ni ya watu waliodhihirika pasipo shaka kwamba ni mafisadi papa katika masakata makubwa kama sakata la APTL. CCM hii ni ya genge la watu wachache, wahuni wasiokuwa na misingi ya utu, fikra na maendeleo, wasiokuwa na chembe na mapenzi ya uzalendo ya nchi yao. Ndugu zangu, katika kipindi tofauti tofauti mmeona na mmeshuhudia namna gani CCM kadiri ilivyokuwa ikitoka nje ya reli na kuanza kuonyesha dalili za kusaliti ajenda za wananchi. CCM imekuwa ikiishi katika misingi ya kujisahihisha kama alivyosisitiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoandika Tujisahihishe. Kujisahihisha huku kulilenga kuikarabati CCM na kuikarabati nchi yetu kwa kuirudisha kwenye misingi. Mwalimu Nyerere mwenyewe alisimamia ajenda ya kujisahihisha. Uchaguzi wa mwaka 1995 unaweza kutukumbusha mara nyingine tena CCM ilijisahihisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahihisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu. Katika vipindi vyote hivi vikuu viwili, CCM ilikuwa imeota nyufa nyingi sana.
Utaratibu wa zoezi la kujisahihisha mara nyingi huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na huongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii, na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawataki kusahihishwa na kujisahihisha. Wale wenye CCM yao wamejawa jeuri. Wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na madhira ya umasikini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na imeondoka kwenye misingi. Moja, leo hii upendeleo, uonevu na dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali umehalalishwa na kuwa jambo la kawaida na kusababisha kukosekana kwa haki, kuzua malalamiko ya kila aina kwa wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara na maeneo ya utoaji wa huduma za kiutawala, ajira uzi mbalimbali. Hapa nyinyi wote ni mashahidi. Haya ni kama yamebarikiwa yani. Ukienda kwenye kitabu, vitabu viko sawa sawa. Vitabu vya CCM viko sawa sawa. Lakini sasa genge sasa linaloendesha sasa ndio changamoto kubwa. Namba mbili, kuishauri CCM kushamiri kwa vitendo vya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Taarifa ya CAG, FIU, PPRA pamoja na taarifa za kamati za kudumu za Bunge, PAC, LAC na PIC zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi. Zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, lakini hakuna hatua yoyote ya msingi inayochukuliwa na serikali na hata kwenye chama. Kwa hiyo CAG anaandika fedha zimeibiwa, ubadhirifu mkubwa wa fedha umefanyika, then unategemea chama ambacho ndio mlezi wa serikali itachukua hatua dhidi ya hao watu. Badala yake wengi wao ndio wanaoitwa kwenye harambee kuchangia chama. Uporaji huo wa mali za umma umekuwa sio sehemu ya ajenda ya vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vya ngazi zote, hususan katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka funwe na kikundi cha watu wachache waliopewa dhamana ya uongozi. Mbaya zaidi, wezi na mafisadi hao wameruhusiwa kula kwa urefu wa kamba zao. Unakusanya kodi za mwananchi maskini mpaka hata kugomboa mwili wake, kugomboa mwili wa ndugu yake aliyefariki unatakiwa kulipia. Zinapokusanywa na serikali, mpaka hizo ambazo za kugombolea miili ya marehemu na zenyewe zinaruhusiwa ziliwe kwa urefu wa nini? Badala ya CCM kuwa namba tatu, badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu na viongozi wachache hususan wabunge na madiwani. Badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu, viongozi wachache hususan wabunge, madiwani, haki na Mpina wanaojitokeza kuhoji mambo haya wanafanyiwa kila aina ya fitina na kung'olewa kwenye madaraka. Nne, upotevu mkubwa wa mapato na matumizi holela ya fedha, mali na rasilimali za umma. Mapato ya serikali kugawanwa na kuishia mifukoni mwa watu wachache na hakuna hatua mahususi zinazochukuliwa na chama wala serikali ya CCM. Tano, kuzoofika kwa uchumi na kuzorota kwa maendeleo ya utoaji huduma za wananchi kutokana na usimamizi dhaifu wa sera za fedha na bajeti. Hali hii Imeshuhudia nchi yetu kuondolewa katika uchumi wa kati, jambo ambalo limekosa suluhisho na bila sababu za msingi. Sita, mchakato wa uchujaji na uteuzi wa mchakato wa mchujo na uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 uliojaa kila aina ya uvunjaji wa katiba, kanuni za CCM. Mchakato huo ulijaa upendeleo, magenge ya kisiasa, rushwa na fitina. Baadhi ya mifano katika maeneo machache ni kama ifuatavyo. Katiba ya CCM ilianza kukanyagwa toka kipindi cha tarehe 19 Januari 2025 ambapo mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan alijitangaza kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM kinyume na utaratibu wa chama. Namba mbili, tumeshuhudia kuwepo kwa maamuzi yenye mkanganyiko ambayo yanabadilika kila wakati na kuleta usumbufu mkubwa kwa wagombea na wajumbe wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ilibadilishwa kuelekea uchaguzi wa kura za maoni kwa kuweka sharti ya kurudisha majina ya wagombea watatu watakaopigiwa kura za maoni badala ya wagombea wote waliochukua fomu kama ilivyokuwa awali. Tatu, tumeshuhudia vikao vya kamati kuu CCM vikiendeshwa hadi usiku wa manane kuchuja majina ya wagombea wa ubunge. Matokeo yake walioteuliwa kugombea ubunge wengi wao ni wao wenyewe wajumbe wa kamati kuu, watoto wao, wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa, na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea, lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile